Kuna siku nikawa nimemtafuta ndugu yangu nikamwelezea kwamba kuhusiana na issue ya kazi. Nikawa nimebahatika nimepata kazi kama intern katika kampuni la mafuta kwa mwaka mmoja. Katika mwaka huo ulikuja uongozi ukawa wamesitisha contract, kwa hiyo contract ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, naomba unibebe katika maombi. Akanambia hilo limeisha na kushauri uje kanisani. Nikamwambia nitajitahidi, nitakuja, maana nimekaa nyumbani sina chochote. Basi asubuhi nikaamka nikawa nimekuja hapa Jumapili iliyopita. Kwa hiyo kafika muda wangu nikawa nimeonana na baba. Baadaye akaniambia ulikuwa umekaa pale, akaniambia nimeona utumishi ndani yako. Nikamwambia amina baba, na mimi napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo baadaye nikamwambia baba, shida ni kazi. Una muda gani? Nikamwambia tangia Januari. Akanambia umekwisha pata kazi. Jumapili utakuja kushuhudia. Alhamisi nikawa nimeingia sasa kwenye group, kuna nikawa nimetuma tangazo tu ambao alikuwa very confidential. Nikawa nimetuma CV kama kimchezo mchezo tu, nikawa nimesubiri, maana nafasi ilikuwa ni ya manager wa petroleum station. Baadaye nikakaa kama lisali moja, nikapigiwa na mdada ni Muhindi. Akaniambia okay, utaitwa kwenye interview wakisha shortlist, maana watu wanaotuma CV ni wengi mno. Yeye hakutaka kwenda direct sana, ila alinipeleka hadi kwenye mambo kwamba utakutana na mimi, nitakusainisha contract yako. Kumuelewa alivyonipigia katika kuongea naye ananioji, baadaye akaniambia wakisha shortlist utaenda kwenye interview, kutoka kwenye interview utakutana na mimi, mimi ndio nitakuandikia mkataba wako. Kesho yake ilikuwa Ijumaa, nikaenda kwenye interview, nikatoka pale Jumamosi mida kama ya saa 5 hivi, akanipigia mama yule yule ya kwanza, akaambia unaongea na fulani kutoka kampuni fulani, umepata kazi, hongera. Kwa mimi nilimshukuru Mungu sana. Pale pale baada ya kuongea naye akaniambia Jumatatu utakuja ofisini uwe na vitu fulani na kukupatia contract yako. Nikawa nimeshukuru sana kutoka katika intern kuwa manager. Ni jambo ambalo